Bwana, ujio wako hapa ni mkopo, ni mkopo. Sasa mtu amekutembelea na mke wake, wewe kwa nini na wewe usimtembelee? Maana kumkaribisha mtu si mpaka umwandikie barua. Hili ni kubwa zaidi. Au mzee umeshamaliza makambi? Oh, basi hilo limekuwa. Pastor Mkali tumefanya kazi naye sana. Kuna kanisa ambalo liliongolewa kutoka katika ulokole, kanisa zima na mchungaji wake. Pastor Mkali ndiye alikuwa mzee wa kanisa wa kwanza, na mimi nikisaidia naye. Kwa kuwa alinitangulia mwaka mmoja mbele, alipotoka akapendekeza chuoni nilee lile kanisa, na nikalilea kwa uaminifu kabisa, kanisa ambalo ni matokeo ya ujirani mwema. Ni mwaliko tu, watu walialikwa lile kanisa zima, lakini baada ya mahusiano mazuri sana, baada ya mahusiano mazuri sana kanisa la chuo na lile kanisa, na baadaye wakaalikwa, wakatunzwa, wakafanyiwa mambo mazuri ambayo hawajazoea, pamoja na injili na ukarimu wa hali ya juu mno. Basi walipomaliza mahubiri, mchungaji wao akasema, jamani, nyinyi hamwezi mkawatolea wito hawa watu, mimi ndo nawajua. Kachukua mic akawatolea wito wote, wakaamini. Mpaka leo kanisa lile lilibadilika kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mke wa pasta ni dada yangu. Dada yangu, bahati mbaya au nzuri tu, Wajaluo sisi hatutoboi meno. Hilo la kwangu ambalo mnaloona halipo ni kuweka tu urembo, lakini halina mila na desturi ya Wajaluo, ni kuweka tu urembo. Jamani, hawa wametutembelea na Bwana wabariki. Ni miongoni mwa wazee wachache tulio nao katika conference hii, tukiwashika mikono akina Filipo na kuwategemeza ili tutakapotoka angalau wamejifunza kitu fulani kupitia sisi. Si vibaya nikimpa mic ili awasalimu na msikie sauti yake, nao ni mbaraka. Na mke wake ni mwinjilisti mbobevu, na yeye lazima tu ataongea, kwa sababu sisi wainjilisti wa vitabu ni watu wa mahusiano. Labda kabla sijamkaribisha, baada ya kuwakaribisha nitamkaribisha na Michael ambaye ni IT wa conference, lakini nianze na wageni wangu hawa. Michael, nitakuomba uje hapa haraka, ndipo baadaye urudi huko. Njoo hapa sasa hivi.
Makambi mtaa wa Kanyama 2025. Sauti sijaisikia vizuri. Makambi mtaa wa Kanyama 2025. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pastor, tunakushukuru sana. Tumeona na sisi tuje tupate baraka za leo pamoja nanyi katika kambi hili la Kanyama 2025. Haleluya jamani. Ni kweli pastor ni rafiki yangu wa miaka mingi. Lile kanisa la kule Ngwanikole tulikotoka kule Arusha, tulibatiza mchungaji pamoja na kanisa lake, na kibao kikabadilishwa, badala ya Pentecost ikawa kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana atukuzwe.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mnakumbuka mwaka jana nilikuwa hapa kama mwinjilisti wa vitabu. Kwa hivyo nimepakumbuka. Niliposikia kuna kambi nikasema halitaisha mpaka tumeenda.
Kwa kuwa kambi la mchungaji linaanza kesho Jumapili, mnafungua kesho. Hata kama kwaya yote haijaalikwa huko, mimi napenda kutotembea peke yangu. Tutaenda mchana, wala tutakuwa na gharama yote kule ya kuwadhuru, ili mradi tu Kanyama iwatembelee, mtaa wa Kanyama iwatembelee na moja ya kwaya, nisiende singo singo. Tuko pamoja. Niende na kwaya kina mama, niende na kwaya za makanisa.
Sasa wote hilo kambi ni lenu jamani. Mnichagulie moja. Niende na kwaya gani ya kanisa? Akina mama wameshawahi kwenda sana. Niende na kwaya ipi ya kanisa? Haya, Kanyama tutakwenda. Kwa hiyo mjiandae vizuri. Tuende siku gani? Jumatano. Naam. Haya, wazee wa kanisa mmesikia. Ila mzee usihangaike, tutakuja mchana, baadaye tutarudi. Najua hata tukija asubuhi hakuna shida, lakini ili kuondoa uchovu tuje mchana. Barikiweni sana.
Nami sasa nawakaribisha kwa mamlaka nilionayo kama mchungaji wa mtaa. Karibuni sana.
Basi mchungaji Mkali ndiye atakayetuletea ombi la kichungaji kabla ya mhudumu wetu mkuu kuhubiri. Wote hao ni marafiki, tumekuwa pamoja. Tumekuwa pamoja. Ndio maana unaona amekuja kumtia moyo Pastor Mjema. Tumekuwa pamoja shuleni, miongoni mwa wazee wachache ambao ni scholar. Wazee wamekamata vitabu, wote hao wana degree zaidi ya moja kwa ajili ya kuboresha kazi ya Mungu. Michael, hebu sogea kidogo hapa. Huyu kijana anaitwa Marco, ni IT wa conference. Akiwa hapa mimi ni bosi wangu, si mtu mdogo. Ukitaka kujidogotisha wewe mwenyewe, uwe mdogo wewe mwenyewe, lakini Mungu amekupangia makubwa. Na hapa alipo amekuja kuboresha kazi ya wahazini ambao aliwatrain. Sasa kuna changamoto imekuja, amekuja kuboresha kwa sababu kumetokea mfumo mpya. Marco hajaoa. Na alivyoingia ingia hapa kaniambia haoni msichana yeyote kwa sababu hakuna msichana aliyempokea hata mmoja. Na alikuja kichali chali bila hata suti wala koti wala tai, ili aone upendo wa dhati, si upendo wa koti na suti. Lakini sikuona akina mama, inaonekana mmefeli, hamjafundisha wababiti zenu ujanja. Takuwa unapitwa hivi hivi. Basi ndiye aliyetufikia, naomba na yeye aweze kuwasalimia.
Asante Pastor. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa vyema kufika kuwaona hapa. Ninaamini mmekuwa na kambi ambalo ni la baraka sana, na mnapoelekea mwisho hivi basi baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi. Asante.
Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, bosi wetu, Bwana kujalie akufikishe katika vilele vikubwa. Jana ambaye ni mpole na mtaalamu wa hali ya juu sana. Baada ya hapo, naomba timu ya mimbari mchukue nafasi zenu kwa ajili ya huduma inayofuata. Leo hatutakuwa na kurejea madhabahuni kwa sababu muda umekwenda sana, lakini kama kawaida wakati kwaya ikiimba hapa tutamtolea Mungu sadaka, kwa sababu ibada ni pamoja na maombi, neno la Mungu na matoleo. Ibada inakamilika kwa mambo matatu: matoleo, neno la Mungu na maombi. Sasa maombi Pastor Mkali atatuletea hapa ombi la kichungaji. Neno ndio liko katika mkono wa Mjema, lakini matoleo tunashirikiana wote pamoja. Kwa hiyo wakati kwaya ikianza, basi tumtolee Bwana, na kwa namna hiyo naomba lile hazina lilete sanduku lile.
Msafi lifuata naongoza nyumbani. Tusimame. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote.
Pote wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho.
Baba mwema, Mungu mkarimu na wa upendo, mioyo yetu imeburudishwa sababu ya uwepo wako Bwana. Umetuonyesha dhahiri kwamba kambi hili umelibariki. Baba, tunakushukuru sana. Sasa njoo tena Baba, utushikilie, utubebe. Najua yule mwovu anazunguka kama simba ngurumaye akitaka tena atumeze, hapa hatapata kitu, maana tumejiweka mikononi mwako Baba. Sasa Baba, tena njoo tena mchana huu useme nasi, ukituvuta upendo wako na kutujengea wigo wenye uhakika wa wokovu wetu. Sasa kwa ajili ya ibada ya mchana leo tunajiweka kwako, tusaidie kambi linapokwenda kuisha, wote tuwe na uhakika kwamba sisi ni warithi wa kweli wa uzima wa milele. Tende hivyo na kuzidi, tumekuomba katika Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi niwalike tusikilize fungu letu elekezi, nalo linatoka kitabu cha Zaburi 62 na fungu la 8. Linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Tunasoma na kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 2. Fungu letu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Bwana aendelee kutubariki katika viwanja hivi vya Kanyama.
Kwa sababu maji tunanunua, yakivuja tutashindwa kuanza, na tutaanza na maji ni ghali sana maeneo haya. Kwa hiyo tunaomba wale wanaobatizwa mnaweza mkaondoka, kwa sababu ni watu 30 ni wachache sana. Huenda mnaweza mkakuta hata pastor hajaanza kuhubiri. Kwa hiyo naomba tufanye hivyo, tuondoke nyuma ya kanisa hapo. Na Pastor Filipo, kama unanisikia basi karibu kwa huduma hiyo. Najua dakika 10 hadi 15 hapo ndipo ni pastor kijana atakuwa amemaliza. Kwa hiyo fanyeni haraka watu wa Mungu. Na mashemashi wafanye hivyo. Washiriki wengine wabaki kwa sababu walishaapishwa hapa, mkawanyoshea mikono. Washiriki wengine wabaki, wakwenda ni mashemashi tu ambao hawazidi hata 6. Kwa hiyo wengine mtulie hapa. Wabatizwa tu.
Yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, Piga nguvu zake ndiyo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka na tegemea daima, yote chini ya kicha Mwokozi atanitosha. Kwake ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ni imani yangu ya kwamba nafasi ipo ya kutosha, basi twende kwa magoti. Baba Mtakatifu, Muumbaji na Mwokozi wetu Yesu, asante kwa ajili ya sikukuu hii ya vibanda hapa Kanyama. Asante kwa neno lako ambalo watu wako wameendelea kulisikia kutoka kwa watoto wako uliowaleta ili wapate kulihudumia kambi hili. Ni imani yangu ya kwamba watu wako wamekula na kushiba, na sasa mbele yetu lipo neno la uzima. Mtumishi wako anakwenda kusimama tena, Mchungaji Mjema, ili akaumege mkate. Baba, ninamweka mikononi mwako. Weka neno la uzima katika vinywa vyake, lile ambalo umekusudia liweze kuwa mbaraka kwa ajili yetu mchana wa leo, ili kwa mara nyingine tena watoto wako tukalisikie neno litokalo katika kiti chako cha enzi, likituonya pale tunapostahili kuonywa, likitupatia faraja pale tunapohitaji kupata faraja, likitupatia mauhisho pale tunapohitaji kuhuishwa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaalika uwepo wako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu ukatamaraki katika viwanja hivi, ili wewe peke yake ukapate kuinuliwa, na unapoinuliwa sisi tukapate kukuona pale msalabani na kutusogeza karibu na msalaba wako Bwana. Mchana wa leo tena kwa mara nyingine tunaleta haja za watoto wako kwako, maana wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye kimbilio na tumaini letu. Naona mbele yetu liko boksi ambalo ndani yake ni imani yangu watoto wako wameleta shida zao kwako, na si mwingine ambaye wanataraji ya kwamba azione na kuzijibu barua hizo isipokuwa wewe uliye muumbaji wetu. Wewe uliyesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kwamba utatupumzisha. Watoto wako wanahitaji pumziko. Wanahitaji pumziko kwa sababu wanayo mizigo imewalemea. Ndiyo maana wameandika barua hizo. Wako watu wamelemewa na magonjwa, na wewe ni daktari usiyeshindwa na chochote. Wako watu wamelemewa na changamoto katika hali ya uchumi, na wewe ndiye peke yako unayeweza kuleta suluhisho katika hali zao za kiuchumi. Wako watu wamelemewa katika mahusiano ya kindoa, Na ni wewe ndiye pekee unayeweza kuleta ufumbuzi katika changamoto katika ndoa za watoto wako. Wako vijana wanahitaji ajira, wamemaliza vyuo lakini bado hawajapata ajira. Wewe ndiye unayeweza kuleta suluhisho katika changamoto zao za ajira. Nami ninakusihi na kukuomba Baba wa mbinguni, kila aliyeandika kwa imani na akaleta katika boksi hili kabla kambi hili halijaisha au hata baada ya kambi hili, Baba, mtendee muujiza mtoto wako. Baba, tenda muujiza kwa ajili ya huyo baba, huyo mama anayehitaji msaada utokao juu mbinguni, ili kutokea katika kambi hili watu wako wajawe na vicheko, watu wako washangilie, maana kwamba Bwana amesikia maombi yetu na amejibu, na hakuna mwingine yeyote tutakayemrudishia sifa na shukrani zetu, tutazirudisha kwako. Asante kwa ajili ya mchungaji wa mtaa Pastor Ndiegi na mama. Umewapatia dhamana ya kuangalia na kulichunga kundi katika mtaa huu. Endelea kuwapatia njozi, endelea kuwapatia afya njema ya kimwili, ili wanapoliongoza kundi lako katika mtaa wa Kanyama, siku moja Baba wa mbinguni unaporudi hivi karibuni, kundi kubwa la watoto wako katika mtaa wa Kanyama wainue mikono yao na macho yao juu wakisema, huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Yesu, asante kwa sababu umesikia lile ambalo hatukuliomba na unajua ni hitaji la watoto wako katika mtaa huu. Bwana, wewe ni Mungu unayetupatia mahitaji yetu, ukawatendee watoto wako katika mtaa huu kwa kadiri ya mapenzi yako. Asante kwa sababu umesikia. Tenda yaliyo mapenzi yako kwetu sote, ndilo ombi langu, ni katika jina la Bwana Kristo Yesu aliyetufia msalabani, na mkutano wote useme haleluya na amina.
Wakati ikikaribia kwaya iliyoko kwenye zamu, pia hao tuoleta huduma ya leo. Mimi naitwa Elia, natoka kanisa la Mlima Sinai. Mzee aliyesoma fungu anaitwa Nehemia, anatoka kanisa la Jordan. Na pia tumebarikiwa sana na mchungaji wetu Njema, hasa katika somo la kaya na familia ametubariki sana. Baada ya waimbaji tu kumaliza, mchungaji utasimama.
Mungu kwetu ni kimbilio, msaada kwa mwendeao, yajapo teteleka maisha, uchumi na ndoa yunasi, mabaya yanapotuzingira, shetani uko mawindoni, weka tumaini kwa Yesu, Bwana mtuliza dhoruba. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada kwa mwendeao, yajapoteteleka maisha, uchumi na ndoa yunasi, mabaya yanapotuzingira, shetani yuko mawindoni, weka tumaini kwa Yesu, Bwana mtuliza dhoruba. Jikabidhi kwa Yesu, kungalini mchana, usiku wa karibia, kabla hujafikwa na yalo magumu, ukajuta kwa kuzaliwa. Mungu ni mweza yote, Baba Mahitaji yetu, japo ulitanga mbali na pendo lake, yeye anakusubiri. Jikabidhi kwa Yesu kungalini mchana, usiku wa karibia, kabla hujafikwa na yalo magumu, ukajuta kwa kuzaliwa. Mungu ni mweza yote, Baba anayejali, hujibu mahitaji yetu, japo ulitanga mbali na pendo lake, yeye anakusubiri. Bwana u mwingi wa huruma, wengi walipokukosea, uliwasamehe na kusihi warudi ukawapokea. Leo nasi twakiri tu dhambi, twahitaji msamaha wako. Ikiwa nawe uko hapa, Yesu asiungana nasi. Bwana u mwingi wa huruma, wengi walipokukosea, uliwasamehe na kusihi warudi ukawapokea. Leo nasi twakiri tu dhambi, twahitaji msamaha wako. Ikiwa nawe uko hapa, Yesu asiungana nasi. Jikabidhi kwa Yesu kungalini mchana, usiku wa karibia, kabla hujafikwa na yalo magumu, ukajuta kwa kuzaliwa. Mungu ni mweza yote, Baba anayejali, hujibu mahitaji yetu, japo ulitanga mbali na pendo lake, yeye anakusubiri. Jikabidhi kwa Yesu kungalini mchana, usiku wa karibia, kabla hujafikwa na yalo magumu, ukajuta kwa kuzaliwa. Mungu ni mweza yote, Baba anayejali, hujibu mahitaji yetu, japo ulitanga mbali na pendo lake, yeye anakusubiri. Jikabidhi kwa Yesu kungalini mchana, usiku wa karibia, kabla hujafikwa na yalo magumu, ukajuta kwa kuzaliwa. Mungu ni mweza yote, Baba anayejali, hujibu mahitaji yetu, japo ulitanga mbali na pendo lake, yeye anakusubiri.
Haleluya. Habari za Ijumaa. Makambi 25 mtaa wa Kanyama.
Makambi 25 mtaa wa Kanyama. Makambi 25 mtaa wa Kanyama. Bwana abariki sana. Mchana tena tunamshukuru Mungu kutufikisha hapa siku ya Ijumaa. Na kule kuna huduma njema ya ubatizo inaendelea. Bwana apewe sifa. Bwana kajipatia watu wake. Wangapi wameapishwa? Zaidi ya 30. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa vile ni ushukuru tena kwa ajili ya huduma ya jana ya sadaka ya vitabu. Hata jana tulipata taarifa, wote Bwana awabariki sana.
Amen.
Sababu nilisimamia kipindi kile, basi tena nimerudi kuwashukuru kwa kile mlichotenda. Bwana hatawapungukia, badala yake atawajaza baraka. Mchana tena nimefurahi tena kwa ajili ya ujio wa Pastor Mkali na mke wake ambao mchungaji ameshawatambulisha. Hebu tena tuwapepee kwa mkono hivi wachungaji.
Hallelujah.
Semeni amina kwa ajili ya Pastor Mkali, semeni amina.
Amen.
Asante Pastor Mkali na mama, mbarikiwe sana. Ya hii familia nilikuwa nao makambi ya Nyamanoro, Pastor alikuwa mhudumu mwenzangu, alinibariki sana. Basi leo tena amekuja huku, nimemwona, nimefurahi. Ya Pastor Ndiegi, nimefurahi kwamba ujio wangu kwenye conference hii, basi nimepata muda angalau wa kukutana na wazee wenzangu. Nilikuwa na mzee Mkali, sasa niko na mzee Ndiegi. Basi angalau ile kiu tuliyopoteza zamani tumeonana. Bwana awabariki sana.
Amina.
Ndugu zangu, kambi la Kanyama ni wapongeze kwa kambi nzuri. Naamini wangapi wamebarikiwa? Hata mimi nikiwaangalia nyuso zenu zinang'aa. Hebu mwangalie mwenzako anavyong'aa, mwangalie usoni. Mwambie unang'aa. Mwambie wewe unaenda. Amekubali? Amekubali. Bwana apewe sifa. Asante wachungaji ambao tumekuwa nao. Pastor Baraka Masigo, punga mkono kama upo.
Yupo kwenye ubatizo.
Yuko kwenye ubatizo. Najua pia na Baraka Pastor Philip George naye yuko huko. Bwana abariki sana.
Amen.
Asubuhi kuna kitu ambacho kimenivutia ambacho mchungaji amekifundisha na kimekaziwa vizuri. Kama kuna hatari inayotukabili Waadventista wa Sabato ni kukimbilia mno kutunza Sabato tukasahau huduma. Na hilo ndio jambo ambalo watu walikuwa wanamshutumu Yesu wakati wote. Akiponya siku ya Sabato wanamwambia amevunja nini?
Sabato.
Sabato. Tani kuna kanisa fulani liko njiani hivi, huko ni bondeni, kule milimani kuna, huko bondeni huko ndio kuna mashamba, alafu kumlimani watu wanakaa. Na katika kanisa mtu unapotoka bondeni unapita kwanza hapo kwenye viwanja vya kanisa, ndipo unaenda kwenye makazi ya watu. Sasa wakati watu wakiwa kanisani wamemaliza shule Sabato awamu ya kwanza ile ya sasa, wako kwenye mgawanyiko ili waanze mjadala wa lesoni kwenye madarasa. Wakamwona shemasi mkuu wa kike anapanda kutoka mashambani, ana kikapu alafu ana jembe. Kwenye kikapu kuna viazi, viazi vyenyewe vina matope, alafu ana jembe, jembe nalo lina nini?
Na matope.
Lina matope. Alafu na miguu nayo ina nini?
Na matope.
Ina matope. Alafu ni siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Na yeye ni shemasi Ungekuwa wewe ungefanyaje?
mkuu. Futa ushirika.
Futa ushirika. Na ni kweli walipomwangalia, alafu ni shemasi mkuu, alafu siku ya Sabato, alafu ni asubuhi, alafu ana jembe, alafu ana kikapu kina viazi. Kwa hiyo ametoka kuchima nini?
Viazi.
Siku ya nini?
Ya Sabato.
Alipofika tu pale, kila mtu alimwangalia kwa mshangao, hata kumsalimia wengine waliogopa, kusema labda ana mapepo, mapepo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo wakati anapita kila mtu akawa anamshangaa.
Lakini wazee wa kanisa wakasema hili haliwezi kusubiri vikao. Maana vikao baadaye. Ila akasema hebu kuna baraza la dharura. Si kila mtu ameona kwa macho, kwani kuna ambaye hakumuona?
Kila mtu alimuona.
Kwa hiyo kile cha yeye kupita, sababu shemasi mkuu ameasi. Amefanya nini?
Ameasi.
Anaenda kuchimba viazi siku ya nini?
Ya Sabato.
Basi akapita. Huku nyuma watu wakaitana, akajadiliwa na maamuzi yakasema huyu lazima aende kwenye mkutano mkuu. Hawezi akadhalilisha kanisa kiasi hiki, hata kama ameasi ndio apite kanisani. Baraza la asubuhi lilipokwisha, maamuzi yamefanywa. Sasa anasubiri tu kuitwa kwenye mkutano. Wajua kuna vikao vingine huwa vinafanywa na watu wenyewe tu. Baada ya kama dakika 40 hivi, naye sasa akarudi. Ameshaoga, sasa amevaa, amekaa kinini?
Amekaa kisabato.
Amekaa kisabato sasa. Na mimi huwa nawaambia vijana wa kiume mpo?
Wapo.
Niliwaambia kule Nyamanoro hata ndipo nawaambia vijana wa kisabato, wale mnaochumbia, acha kuchumbia siku ya nini?
Ya Sabato.
Utaingia kinani cha kinani. Maana kila siku Sabato kila mtu ni msafi, kila mtu ni baby, kila mtu anang'aa. Binti mvizie katikati ya wiki akiwa kwenye mishemishe, anakaanga samaki kule maloni, amechafuka na majasho, amevaa tu yebo yebo, hajapaka hata makeup yoyote. Hiyo sasa ndio sura yake halisi. Haleluya. Wewe unakuja kanisani mtu amejijaladia uso bandia, kope bandia, kucha bandia, hips bandia. Nasema nimepata ana shape, kumbe shape lake la Mchina. Na wewe huna habari. Sasa mama huyu akaja kanisani, alipokuja watu wakamdaka kama mpira wa kona, wakamsubiri kwenye kikao. Baada tu ya ibada kikao kikaitwa. Mama, unawezaje ukafanya uasi wa hivi waziwazi? Hawataki kujua kama nini. Sasa kila mtu akawa anataka kujua huyu mama nini kimempata. Anawezaje akaasi waziwazi hapo na bado anakuja kanisani na alionwa na jembe na kapu siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Akawaambia ni kweli kabisa, mliponiona hivi si kama nilikuwa naigiza. Nimetoka. Akaanza kuongea kwa upole huku na machozi yanamlengalenga. Akasema ni kweli kabisa, nimetoka shambani kuchimba viazi. Akasema jana tulipofungua Sabato hapa, na watu walikuwepo kwenye kufunga Sabato. Alivyorudi nyumbani, ni mama tu ambaye maisha yake ni ya kawaida, alikuwa ameandaa kande. Kule Upareni enzi hizo walikuwa wanakula kande siku ya nini?
Ya Sabato.
Siku ya Sabato. Maana kande hazina tena usumbufu. Kushazipika, mnaanza kuchemsha tu, mnachemsha, mnakula tu bila usumbufu wa kupika tena. Kwa hiyo alikuwa ni mama mjane, lakini shemasi mkuu, anakaa tu peke yake. Akawa ameandaa kande za kula. Lakini Sabato huwa unaandaa nyingi tu ambazo zitafuata kula na wageni. Asema aliporudi nyumbani, hii sasa apakue chakula chake yale, yuko peke yake. Ndipo akagundua kwamba kuna mama jirani naye pia yuko peke yake, ila yeye ni mdogo, ila ana watoto wadogo wadogo watatu. Ni jirani yake. Akagundua kwamba mbona sijamuona wiki yote hii? Sijamuona hapa mtaani, sijamuona akienda shamba, wala sijamuona kanisani kwenye kufungua Sabato. Kabla hajala chakula akasema ngoja niende kwa mama huyu nikamuone kwamba yupo au amesafiri, lakini ana watoto, angeniaga, ni mtu wake wa karibu. Alipofika kwa ile nyumba ya yule mama mjane mdogo, alipopiga hodi hakuna aliyeitika. Kwa sababu ni sehemu aliyoizoea. Aliposhika mlango akaona mlango unafunguka, akaingia sebuleni, akaanza kuita Mama Sara, Mama Sara. Akasikia sauti kwa mbali, Pita, pita huku, huko chumbani. Akaingia haraka haraka. Alipoingia chumbani akakuta yule mama amelala kwenye godoro chini, na vile vitoto vinapumua pumua pumzi ya mwisho. Kumbe ana siku 3 hajatoka, na hivyo hawa watoto nao hawajala wala hawajapata huduma yoyote, na mmoja ananyonya.
Na sasa ameshikilia ziwa ambalo halifanyi nini?
Halina kitu.
Halina kitu. Vile vitoto vina njaa, yeye ana njaa, hivi vile navyo vina njaa. Vimelala tu sasa kando ya mama hapa, vinahemea pumzi ya kumalizia malizia hivi. Kaambia nini? Akasema naumwa, naumwa. Siwezi kuinuka. Mama huyu akakimbia nyumbani haraka haraka, akakoroga uji akaleta. Vile vitoto viliunywa, tafikiri havina akili nzuri. Akaleta tena, akaleta zile kanda zilizokuwa amepika, akawatengea, wakazila zote. Na ndani mle kweli, sababu hajatoka mama yule, hakuna chakula chochote. Ndipo sasa kidogo uhai ndani ya nyumba ile ukarudi, akakaa naye akawahudumia mpaka kwenye saa 4 usiku hivi. Watoto sasa wana dalili za kuwa watu wameketi, lakini ndani humo hakuna chochote cha kupikwa, hakuna chochote. Na bado mama huyu hiki walichokula kimeisha na walo bado hawajashiba. Sasa akapata wazo kwamba hawa kesho ni ibada, humu ndani hakuna chochote, hamna chochote. Nikisema kwamba niende kanisani alafu ndipo nije kuwaona, alafu na mimi kule kwangu sina, nilikuwa nimepika kande nazo kande zimeisha, na mimi ndani humo sina hata cha, ila shambani ana viazi. Akaamua saa 12 akadamka haraka haraka akachimba viazi, akaja akavichemsha ili akitoka ibada awapelekee, akavichemsha ili awaachie, ndipo aende wapi? Kanisani. Kumbe amevunja nini?
Sabato.
Akasimulia kisa na kweli sasa watu wakawa wameinama. Sasa watu wakanyama. Wangapi wanasema alivunja Sabato? Wangapi wanasema ilikuwa ni huduma muhimu? Sasa utunzaji wa Sabato, muda mwingine tunakuwa kama kwenye kile kisa cha Msamaria mwema, tunawahi ibada, tunaacha huduma, si ndio? Kama Mlawi na nani? Na kuhani. Bwana jinsi kwa akasema nikimgusa huyu hapa nitaharibu udhu, nitaharibu sifa ya kuhudumu. Kwa hiyo ngoja tu niwahi ibada, huyu atajua itakachomtokea. Natamani tuwe na dini ya moyoni, sio dini ya maonyesho, dini ya moyoni inayojali wengine. Kambi la Kanyama, Bwana awabariki sana. Mchana leo tuna somo la pekee linasema hatari ya zamani inayotukabili leo. Nimesemaje? Hatari ya lini? Ya zamani inayotukabili leo.
Leo.
Fungu letu kuu soma
Zaburi 62 fungu la 8.
Aha.
Enyi watu, mtumainini siku zote.
Enyi watu, Aha.
Ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Ndio.
Mungu ndiye kimbilio lenu.
Ndio kimbilio
Letu. Kimbilio letu.
Biblia inaposema mtumainini siku zote ni kuendeleza mahusiano na Mungu yasiyokatika. Sasa hiki ambacho nimekisimulia, pia kuna hali iliwakuta Wayahudi zamani. Hebu soma nami Mathayo sura ya 2 anzia fungu la kwanza, uone kwamba kuna mahali inafika Mkristo akashika dini alafu akapishana na wokovu njiani. Aha.
Biblia inasema Mathayo 2 fungu la kwanza.
Wapi hapo? Endelea, anza.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu Yahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, na majusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Aha. Aha. Ndio. Aha, wakisemaje?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Aha. Aha.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Wamekuja mamajusi toka wapi?
Mashariki.
Toka mashariki. Wamekuja Uyahudi, wanaulizia yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa nani?
Wayahudi.
Wa Wayahudi. Kwa maana tumeona nyota yake wapi?
Mashariki.
Endelea.
Nasi tumekuja kumsujudia.
Tumekuja kumsujudia. Ehe.
Basi Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Aha. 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 Ehe.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Aha. Ndio. Aha. Kristo azaliwa wapi? Ni swali la kiunabii. Ehe.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha Herode akawatia wale mamajusi faragani, kapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akawaita. Aha. Aha.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto,
Aha. Aha. Mkaulize sana mambo ya nani? Ya mtoto, mjue vizuri anaitwa nani, kazaliwa wapi, kazaliwa lini, tarehe ngapi, saa ngapi. Aha.
na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Aha. Aha. Ndio.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia.
Aha. Aha.
Na tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahala alipokuwapo mtoto.
Aha. Ndio. Ndio.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Aha. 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 Endelea.
Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Aha. Ndio. Mhm.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Aha. Ndio.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Aha. Ndio.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Aha. Ndio. Haleluya.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Ni kipindi ambacho unabii mkubwa kwenye maandiko ambao manabii wengi waliuandika umetimia. Amezaliwa Masihi, mkombozi wa sayari hii iliyoanguka. Unabii umetimia, Masihi amezaliwa. Na amezaliwa anaitwa mfalme wa nani?
Wa Wayahudi.
Wa Wayahudi. Wakaiona nyota watu wa mashariki, kwamba watu wa mashariki wakajua kwamba kuna mfalme amezaliwa. Wakatoka mashariki na mashamshamu na furaha na shangwe, ili tu waje, Pastor Mkali, waje waungane na Wayahudi, Pastor Ndiegi, kwamba ngoja twende tukaungane Bwana Sinda na Wayahudi kusherehekea kuzaliwa kwa mfalme wa nani? Wa Wayahudi.
Wayahudi.
Kwa hiyo walikuja wakiwa wana picha fulani kwamba tukifika Yerusalemu nadhani tutakuta mji umepambwa, kuna sherehe, kuna nyimbo, kuna taa zinapigwa baruti na fataki, zinaimbwa nyimbo za sifa na kumepambwa makapeti, maana amezaliwa nani?
Mfalme wa Wayahudi.
Wakatia timu, wakafika Yerusalemu, wakakuta Wayahudi wenyewe hawana habari.
Taarifa,
Mfalme ni Wayahudi, alizaliwa ni mfalme wa Wayahudi, alafu Wayahudi wenyewe hawana habari.
habari.
Wanawauliza, yuko wapi mfalme aliyezaliwa wa Wayahudi? Sisi sio Wayahudi, lakini tumeona nyota yake mfalme wenu. Yuko wapi mfalme wa kwenu? Tumekuja kumsujudia. Wayahudi wanaouliza, mfalme? Mfalme gani hapa? Mfalme, jamaa wawili, ama bangi ama wamekunywa kidogo. Wanasema mfalme hapa. Mfalme yupi? Au mzee Herode? Ikabidi sasa Unajua ukishaanza kuongea habari ya mfalme ni kama vile unaongea kesi ya uhaini. Maana kuna mfalme mwingine yupo. Na tena unasema tena kuna mfalme mwingine tena amezaliwa. Ikabidi Herode aambiwe kwamba bwana, kuna watu hapa wanasema yuko mfalme mwingine. Sasa aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi, alafu Wayahudi wenyewe hawana habari. Wenye habari sio Wayahudi, na mfalme sio wa kwao. Wenye mfalme wao hawana habari, Wayahudi wenyewe hawana habari, na mfalme ni Wayahudi. Wayahudi hawana habari, ambao sio Wayahudi wana habari. Mwambie mwenzako, hebu shangaa na wewe kwanza. Yaani kama hapa rais atoe hotuba nzuri, afu hiyo hotuba wanakusimulia ni watu wa Kongo na watu wa Liberia, wewe mwenyewe huna nini na hotuba inakuhusu. Yaani kazaliwa mfalme wa Wayahudi. Hivi wanaume mpo? Mke wako ajifungue, wewe huna habari, alafu majirani wana habari, wanakuambia unajua mke wako amejifungua na wewe upo. Sema kweli, mtoto gani? Sasa kazaliwa mfalme wa Wayahudi, Wayahudi wenyewe hawana habari. Kwa hiyo wamefika mamajusi kwenye mjini kwa Yudea, wanashangaa, watu wanaamka asubuhi. Hawa walifika mapema asubuhi. Wanaona watu ndio wanaamka, wana matongo tongo tu, ndio wanapiga mswaki. Hawa jamaa wanasemaje hawa? Wanasema eti kuna mfalme amezaliwa huko. Hawana habari. Kwa nini Wayahudi hawana habari? Lakini walipouliza swali la kithiolojia, mfalme hivi Masihi azaliwa wapi? Maandiko wanayo. Wakanukuu maneno ya Mika, wakanukuu vizuri, Bethlehemu ya Wayahudi. Lakini kwamba amezaliwa hawana habari. Sasa mamajusi wanachanganyikiwa, mbona tuone nyota yake na Mungu huwa halazimishi. Walipofika mjini ile nyota ilipotea. Walipofika mjini ile nyota iliyowatoa kule walikotoka ikawa tena haionekani. Herode, kwa sababu umeshaongea habari ya mfalme, kwake hilo ni sensitive, hilo ni jambo nyeti, lazima ajue kwamba hawa wanasema sana. Mnasemaje kuna mfalme amezaliwa? Sasa nendeni mkaulize sana mambo ya mtoto, alafu mkishapata habari mje mniambie, ili na mimi nikafanye nini? Na mimi nika hivi. Ni kweli alikuwa anataka kwenda kusujudia?
Uongo.
Ana lake jambo.
Jambo.
Asema wale tu walipotoka vile, ile joka tena ikaonekana ile nyota. Asema walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa sana.
Sana.
Je, jambo laweza kutokea na wewe upo na linakuhusu na usiwe na habari? Kama kuna hatari inayotukuta leo ni unabii utimie na wewe upo na vitabu unavyo vya una Biblia na roho ya unabii na yote tumefundishwa, alafu unabii utimie na wewe upo na wewe huna habari. Mimi natoka Tanga. Kule Tanga unaweza ukaitwa kwenye sherehe, imepikwa pilau, mkafika pale mmekaa kwenye sherehe, alafu wewe unasubiri saa ya chakula ifike, pilau ikaiva, watu wakaila wakashiba, na wewe upo na hujala na hukuondoka wala hukusinzia, na pilau imeliwa na wewe upo na huna habari kwamba pilau imefanya nini. Hapo ni wapi hapo? Tanga hapo. Yaani upo hapo hapo, upo hapo hapo, lakini umepigwa shanga la macho, wenzako wamekula, unashangaa tu wenzako wananukia pilau na wewe upo hapo hapo na hujaondoka na hujalala, unashangaa tu watu wanasema jamani, sasa tunaondoka. Jamani, chakula sema kimeshaliwa na wewe upo. Chezea watu wa pwani wewe. Sasa hawa Wayahudi wapo na Masihi ni wa kwao, mfalme ni wa kwao, kazaliwa, lakini wao wenyewe hawana habari.
Hiyo ndio hatari inayolikuta kanisa la Mungu leo. Je, unabii unapotimia, wewe ni msomaji unayefuatilia kwa maombi mengi, lakini miongoni mwa watu wapo waliojua, lakini jamii ya Wayahudi haina habari. Sikiliza, na Mungu naye tukio hili hakulifanya kuwa dogo. Hapo awali wakati Yesu alipozaliwa, usiku ule Yesu amezaliwa, mbinguni Mungu kwa kuheshimu kwamba siku imefika, sayari hii ikombolewe. Nataka hicho kisa ukifaidi vizuri, soma kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages. Anasema Mungu akaituma kwaya ya mbinguni ambayo huwa inaimba mbinguni. Ile kwaya ya ikulu ikatoka mbinguni kuja kuimba wapi? Ili ije iungane na wakazi wa wapi?
Wa duniani,
Wa duniani, kusherehekea kuzaliwa kwa mkombozi wa sayari dunia. Kwaya ikaja katika ukamilifu wake, ikafika mjini, watu wamelala. Sasa kwaya na kitu watu wamelala. Ni kama ninyi kwaya mwalikwe mtoke hapa na mashamshamu, mmealikwa kwenye kambi sijui Dar es Salaam, sijui Dodoma, mnafika pale kwenye kambi hakuna mtu hata huyu, mtafanyaje? Sasa kwaya ikafika, anasema sasa, wakasema sasa mbona wenye sherehe yao hawana habari na kwaya imekuja. Yule kwaya master akaangalia akakuta kule mbugani kule kuna wale wachunga mbuzi na kondoo ambao wanalinda makundi yao usiku kwa zamu, wamekaa kule usiku wanaota moto, wanajadili habari za kuzaliwa kwa nani?
Kwa mfalme huyo
Mioyo yao wamesema hivi, Masihi anazaliwa lini? Mbona tuna hamu ya kujua habari zake? Wakashangaa. Mkuu wa kwaya ya mbinguni akawaambia malaika waimbaji, njoni huku, njoni huku, tuimbe huku. Wakaenda wakaimba porini, wakaimba machakani, na mama wote alisema kwamba tangu sayari hii ilipoumbwa haijawahi kusikia wimbo mtamu, wimbo uliopangiliwa, wimbo wa pekee, sauti ambazo hazijawahi kusikika. Na wimbo huo uliimbwa na kwaya kutoka wapi? Mbinguni. Na hiyo kwaya ilipoimba walisikia wachunga mbuzi na kondoo. Huo wimbo Herode hakusikia. Huo wimbo makuhani hawakusikia, mpaka leo hawaujui. Ile uliimbwa hapa na wenyewe wapo, alafu hawakujua, na mpaka leo hawajausikia. Na wewe upo alafu hujausikia. Na wimbo uliimbwa, anasema katika sayari hii haujawahi kuimba wimbo mtamu kama ulivyoimba katika Bethlehemu ya Uyahudi Yesu alipozaliwa, ulioimbwa na kwaya ya mbinguni. Huu wimbo ulipoimbwa walisikia wachunga mbuzi na kondoo tu. Viongozi walikuwepo hawakusikia. Walimu walikuwepo hawakusikia. Wafalme walikuwepo, huo wimbo hawakusikia. Siku moja pale Mombasa, watu wakaamka asubuhi wakaona kwenye barabara kumepambwa bendera, bendera ya nchi ya Kenya na bendera ya rais. Unajua kuna bendera ya rais, eh? Kuna bendera ya nchi na bendera ya nani?
Ya rais.
Ya rais. Wakaona barabara yote imepambwa bendera. Wakaambiwa leo rais, wakati walikuwa mzee Moi, leo rais atapita hapa. Watu wasema, ha, anapita hapa leo, lazima tumuone. Mzee mmoja akasema, tangu nimekuwa sija kumuona rais, leo amekuja kijijini kwetu, leo atapita hapa, anaenda Mombasa, lazima nimuone. Watu wakakaa barabarani tangu asubuhi, wamejipanga, wamejipanga, wamejipanga. Pia kwenye saa 8 kama hivi, jua ni kali, mzee anasema lazima nimuone, lazima. Wale tu wakaanza kuona tu, baadaye wakaanza kuona dalili. Mzee sasa, mzee huyu aliye amepandia kumuona rais akaanza kusinzia, akamwambia mzee vumilia kidogo. Akaona kile king'ora cha kwanza cha pikipiki, fyu, fyu. Akamwambia mzee, sasa rais anakuja. Akasema sasa hebu nipeni hiyo miwani yangu nivae, ili sasa rais nimwangalie vizuri. Wakati anapanga miwani akasikia fyu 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 fyu. Akamka, akamwambia mzee, rais ameshapita siku nyingi, imekula kwako. Anajipanga angalie rais amesha.
Sasa kuna siku alipokuja rais wa Amerika aliyestaafu Obama, nasema pale watu wanahamu kwamba tokea kule airport wamejipanga ile Vingunguti yote ile, Tazara kote huku wamejipanga huku, Ubuguruni huku wamejipanga kumuona nani?
Obama.
Hey. Hata kabisa. Yaani hata mshale huwa haukimbii hivyo. Yaani watu wana, rais yuko Ikulu siku nyingi. Watu waliona vumbi tu. Sasa inauma mno kwamba nimekuwepo kanisani alafu unabii utimie na mimi sina habari. Sasa jambo ambalo nilipokuwa nikisoma hiki kisa na kufuatilia ndipo nikaumia sana. Anasema ilipofika, kwa hiyo Uyahudi hawana habari, wimbo umeimbwa hawakusikia, wamesikia watu wa chini sana. Na hawa wafunga mbuzi na kondoo walipoingia mjini wakaanza kuambia, jamani, Masihi amezaliwa. Masihi amezaliwa. Watu wakaenda kuambia viongozi, jamani, Masihi amezaliwa. Akawauliza, nani amewaambia? Wale wachunga mbuzi wale na kondoo. Acheni utani bwana. Kalaleni. Akizaliwa sisi ndio tutawaambia kwenye matangazo ya kanisa kwamba Masihi amefanya nini? Tutawatangazia rasmi. Sisi ndio viongozi wa dini. Tutawatangazia rasmi kwamba amezaliwa. Kwa hiyo kama habari hiyo mnaambiwa na hawa wachunga kondoo, tulieni, habari hiyo sisi ndio tutawaambia. Hawakujua kwamba mipango ya Mungu na mipango ya binadamu, kama huna connection na Mungu, Mungu atafanya mambo yake na huna habari. Yesu amezaliwa, hawana habari. Anasema baada ya zile siku 8 ambazo watoto walikuwa wanakwenda kukabidhiwa kwenye mikono ya makuhani ili wabarikiwe, kila aliyekuwa mzaliwa wa kwanza aliyefungua tumbo la mama yake. Mama yuti katika roho ya unabii, kitabu kile cha Desire of Ages, anaongea jambo gumu sana la pekee na linauma. Anasema Yusufu na Mariamu walifika hekaluni wakiwa na mtoto mchanga Ima, anaitwa Emmanuel. Kwa sababu ilikuwa ni huduma inayofanyika kila siku, kulikuwa kuna siku ya kubariki watoto pale kwenye benchi, wakakuta tayari kuna wazazi wengine na wakakaa. Foleni inafanya nini? Inasogea. Kuhani yuko wazamu, anamchukua mtoto, anafanya hayo maadhimisho, anasoma neno la Mungu, alafu anauliza jina lake nani, alafu anamnyanyua mbele za madhabahu, anambariki, alafu wazazi wanatoa sadaka yao, alafu anakabidhi wazazi, alafu anasema next. Mwingine anakuja wazazi mwingine, kuhani anampokea, anasoma neno la Mungu, anamnyanyua mbele ya madhabahu kumbariki, alafu anaandika jina lake kwenye kile kitabu chake cha kitabu cha orodha ya uzaliwa wa kwanza, anaandika na kabila yake na ukoo wake, anampa mzazi. Anasema tena mwingine, anasema ikafika zamu ya Ima. Ima mwana wa nani? Wa Yusufu. Anasema kuhani wa zamu akamchukua mtoto ule kama anavyowachukua watoto wengine, akamnyanyua mbele ya madhabahu kama anavyowanyanyua wengine, akamtamkia kama anavyotamkia wengine. Alafu akamuuliza Mariamu, mtoto anaitwa nani? Anaitwa Emmanuel. Emmanuel nani? Emmanuel Yusuf. Akampa huyo. Mwingine hakujua kwamba huyu mtoto aliyemshika mikononi, ambaye amepata fursa ya kumshika ili ambariki, ndiye Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, muumba wa mbingu na nchi, ambaye amekuja katika mwili. Anasema mwandiko kwamba laiti angejua kwamba huyu mtoto aliyemshika ni nani, ni nani, huenda angemwambia jamani, nyinyi wengine wote mje kesho, mimi naishia na huyu na nitaondoka na huyu mpaka niende anako nijue anakoishi, maana huyu ndiyo mfalme. Lakini hakujua, akamtendea tu sawa na watoto wengine, hakujua.
Akamshika alafu akamkabidhi. Sasa alipomkabidhi mambo yakatokea. Akaona kitu hiki. Soma nami Luka. Luka 2:36.
Luka 2:36. Biblia imeandika. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri. Na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Ndio.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake.
Ndio.
Naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile, akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti.
Basi kwenye tukio hili vilikuja vizee hivi
viwili.
Wakati amemnyanyua mtoto amemrudisha kwa wazazi ili achukue mwingine, akaona kaka bibi kanakuja, kanasema atukuzwe Mungu mbinguni na amani kwa watu wake aliowarizia. Kwani kakaangalia sema huyu bibi anazeeka vibaya, ni shida gani? Kakamchukua mtoto kakatoa unabii kwamba huyu ndio Masihi wa nani. Hajakaa sawa tena, akaona tena kingine tena kanakuja tena kingine ka kiume kazee kweli kweli, kanaitwa Simeoni, kanatembea kwa mahesabu. Kakaja tena akamchukua mtoto kakasema, sasa Bwana, ruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani, maana macho yangu yameuona wokovu wa Israeli.
Amen.
Kuhani akaviangalia hivi vizee, akasema hivi vizee mambo mawili, ama bangi za utotoni ama vimekunywa pombe hivi. Hivi vizee vina habari, maana vina connection na wapi?
Na mbingu.
Kuhani ni kiongozi lakini hana habari, maana hana connection na wapi?
Na mbinguni.
Mwambie jirani yako una connection na mbingu
hapo sasa,
au unaimba tu hapa? Una connection na mbingu? Umchungaji sawa, mzee wa kanisa sawa, ushemasi sawa, unaimba sawa. Je, una network ya wapi? Mungu anaposend message chap, je, kwako zinaingia? Masihi amezaliwa. Mungu aliposend message ikawa delivered kwa mamajusi. Yerusalemu hawana, ikawa delivered kwa mzee Simeoni. Wengine hawana, ikawa delivered kwa bibi Anna Fanueli. Wengine hawana habari. Bali niwaambie ndugu zangu, tunapofunga kambi hili, nikawaambia kwamba katika yote uliyoyasikia hapa na kuyaona, kama utasahau yote, achana na kuondoka hapa na majina ya watu. Ondoka na jina la Yesu. Ng'ang'ana na Yesu ili anapoifunga sura ya ulimwengu huu uwe na connection. Anapouonya ulimwengu, akili yako ijue kwamba siku zimeisha, dunia inaisha. Maana wengi wamependa mno kanisa, wakapenda mno kukaa kanisani, wakapenda kuonekana kanisani, wakapenda kuimba, wakapenda kufanya hivi. Lakini je, una connection na Mungu? Na mimi hapa nimewambia connection na Mungu inakuja kwenye kuziishi sheria zake, kuliishi neno lake, kuziishi amri zake, kuwa na maombi, kuishi maisha ya kweli ya Ukristo yasiyokuwa na hila. Kama mtu huyu ambaye nimekuwa nikisema habari zake, hebu soma hilo habari haraka haraka. Mungu anataka tu anapotuangalia atuoneje. Soma haraka haraka Yohana 1:47.
Yohana 1:47 inasema,
Aha.
Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake.
Aha.
Akanena habari zake.
Aha.
Tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Aha. Haleluya. Hilo tu. Hebu Mungu atusafishe ili anapotukagua kwa macho yake yanayoona ndani aseme, tazama Mwisraeli kweli kweli, tazama mwimbaji kweli kweli, tazama mwanakwaya wa kwaya hii kweli kweli, tazama mwanakambi wa kambi la Kanyama kweli kweli, hamna nini hila. Wapi? Hamna hila ndani yake. Hilo tu, hilo tu ndilo hufanya moyo ukao tayari kupokea mbingu zinapotuma. Mchana leo tunakwenda kujiweka wakfu Ijumaa hii, kama nasema Mungu, hebu nipe connection, niwe na connection na mbingu, niwe ni muunganisho na mbingu, mahusiano yangu na mbingu yasikatike. Hakuna cha kukatika umeme wala sijui network haikamati mbingu. Mungu anaposema nisikie sauti yake na niwe tayari kuitii. Kama ndio shauku yako, hebu simama kwa miguu yako, alafu utembee uje hapa. Tena leo tunakwenda kujiweka wakfu. Naomba tutembee uje hapa mbele. Uje tu hapa mbele. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatopunguza milele kiongozi. Ina raha kuandamana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Uijaposumbuka sana, njoo tu, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua upoza, na njaa ninashiba. Lichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Kabla sema beti la tatu, naomba wachungaji mje hapa, mchungaji mje hapa. Hili ni kusanyiko la mwisho. Pasta Mkali utaomba tena. Pasta umekuja huko, lazima utubariki. Sasa leo sasa tunakwenda kujiweka wakfu. Hebu tembeni mje mpaka hapa. Mpaka hapa karibu, nataka niwaambie neno. Tembea uje mpaka hapa, nataka niwaambie neno. Tembeni mpaka hapa. Pasta Mkali, sogea hapa. Ndugu zangu, Jumaa hii mnapowaangalia, Bwana amesema nasi, nasi tumesikia sauti yake. Tunza mahusiano yako na nani? Na Mungu. Anasema katika Ufunuo, shika sana ulicho, asije mtu akaitwaa nini? Taji yako. Itakuwa ni hasara kubwa mno kwamba tumekosa hawa Wayahudi. Hawakuwa wapagani, walimpenda Mungu, walipenda ibada, walipenda kanisa, lakini hawakuwa na mahusiano na nani? Mungu anatimiza mambo yake, wao hawana. Anatimiza unabii muhimu. Ni maumivu makali mno kwamba mambo yatimie na sisi tupo. Yaani unabii utimie kwenye kanisa hili na wewe upo. Ya duniani tukose na ya mbinguni tufanye nini? Unajua watakaolia na kusaga meno sio wale wanaokula na kunywa kule na kustarehe, ni wale walioacha ya dunia wakashinda wapi? Kanisani, kumbe na kwa Mungu nako hawa. Napoangalia naona watu ambao wameshajiweka wakfu. Kambi linapoisha, mshikilie Yesu kwa mikono yote. Dumisha maombi, dumisha kusoma neno. Utauwa na utakatifu hauji tu kwa kutamani. Fanya bidii kumshikilia Yesu. Paulo anasema kwamba kwa sababu ya kile ambacho nimekiona, Nimejizuia nisijue mengi isipokuwa msalaba wa nani? Wa Yesu. Yako mengi ambayo shetani atakuletea, atakuletea hili, atakuletea hili. Jizuie na mambo mengi. Dunia ina mambo mengi wala huwezi kuyamaliza. Mshikilie Yesu tu, ndio kimbilio letu. Tumeshafanya ubatizo, tena natoa tena wito. Sio sema pastor, basi kule hujatoa wito kama kuna aliyebakia. Sema mchungaji, ilikuwa hivi tu nibatizwe. Bado natoa wito. Je, yuko ambaye anasema kwa kweli mimi sijabatizwa lakini bado nataka kubatizwa, hata kama watu wameshabatizwa na mimi nataka nibatizwe. Panda uje hapa. Je, kuna aliyesalia? Najua nimeimba watu zaidi ya 30 wamebatizwa leo. Bwana apewe sifa. Je, yuko aliyesalia? Nataka kabisa tukwangue mpaka ukoko, tusije sema kuna aliyebakia bakia huko. Je, yuko aliyebakia? Ili wachungaji wamuombee. Bwana abariki sana. Basi kila kichwa kimeinamishwa. Mtumishi wa Mungu Pastor Mkali atatuombea. Alafu wachungaji tusogee hapa. Atapoka anaomba muda fulani, sisi tutanyosha mikono kubariki mkutano. Mikono ya hawa watia mafuta wa Bwana inaponyooshwa juu yetu, pokea baraka za Bwana. Pastor ataomba, akishamaliza atatuelekeza tunyoshe mikono ya kubariki watu wa Mungu. Baada ya hapo itakuwa ndio mwisho wa ibada yetu mchana wa leo. Hebu kaa mkao wa kupokea baraka za Bwana. Kila kichwa kimeinamishwa. Tunakwenda kuomba sasa.
Tuombe. Baba mtakatifu, muumbaji na mwokozi wetu Yesu. Baba, tunasema asante kwa wema na fadhili zako.
Amina.
Maana wewe unasema katika neno lako kwamba ni wewe kwa upendo wako umetuita sisi kuwa sehemu ya kanisa lako ulimwenguni.
Ndio.
Na ni makusudi ili siku moja ujapo tuweze kuwa warithi wa ufalme wako wa mbinguni.
Haleluya.
Ombi letu Baba wa mbinguni, kutoka katika neno ambalo tumelisikia mchana wa leo, tupatie kuwa na muunganiko pamoja na wewe.
Amina.
Baba, tusaidie, maana kitu pekee kinacholeta kutokuwa na muunganiko na wewe ni dhambi.
Ni dhambi. Ndio.
Tusaidie Baba wa mbinguni, kutoka katika kambi hili, dhambi ikome katika maisha yetu.
Amina. Haleluya.
Ili kuweko na muunganiko kati yangu, kati ya kila aliyesimama katika viwanja hivi pamoja na wewe uliye Mungu mtakatifu.
Amina.
Ili siku unaporudi Baba wa mbinguni, kama tulivyosimama katika viwanja hivi katika mchana wa leo, tusimame tukishangilia kwamba huyu ndiye Bwana tuliyemngojea.
Amina.
Tupe ushindi dhidi ya dhambi. Dhambi ikome maishani mwetu.
Amina. Haleluya.
Maana ndiyo pekee inayotutenga na uso wako.
Ni kweli.
Mchana wa leo Baba wa mbinguni, baada ya kuwa tumelisikia neno lako, ni kweli kama hatutakuwa na juhudi katika mambo ya kiroho, unabii utatimia na sisi hatutakuwa na habari.
Kweli, kweli.
Yesu utakuja na hatutakuwa na habari. Maana tumeuona ushahidi katika maandiko matakatifu. Tusaidie Baba wa mbinguni.
Asante.
Utuokoe Baba wa mbinguni. Kama ulivyomuokoa Petro aliyekuwa akizama katika vilindi vya maji, lakini alipohitaji msaada Yesu ulinyosha mkono wako na ukamuokoa.
Ndio. Haleluya.
Tuokoe na sisi pia.
Amina.
Okoa kambi la Kanyama, okoa washiriki wa mtaa wa Kanyama Baba wa mbinguni, ili ujapo washangilie, wafurahi wanapokulaki na kwenda pamoja nawe katika makao ya milele.
Amina. Haleluya.
Lakini pia Baba wa mbinguni, watumishi wako sasa, wachungaji uliowekea mikono, wanapoinua mikono yao juu ya kusanyiko hili, hiyo mikono yetu ya kichungaji, uwe ni mkono wako Yesu uliye mchungaji mwema.
Ndio. Haleluya. Amina.
Wewe uliye mchungaji mwema, umeinua mikono kuwabariki watoto wako.
Amina. Amina.
Wabariki washiriki katika mtaa wa Kanyama.
Amina.
Bariki familia zao, bariki shughuli zao za maisha, ili kutoka katika baraka hizo na wao wakawe mbaraka kwa ajili ya kazi yako.
Haleluya.
Asante Yesu kwa sababu umetenda. Lakini Baba, siwezi kusahau tena, liko boksi hapo.
Ndio.
Hilo boksi lina mahitaji ya watoto wako. Nyosha mkono wako wa baraka juu ya boksi hilo.
Amina. Amina.
Ili kila aliyeandika kwa imani akabarikiwe.
Amina.
Kila aliyeandika kwa imani akapokee majibu ya mahitaji yake.
Amina. Haleluya.
Na jina lako likatukuzwe. Asante kwa sababu umesikia lile ambalo hatukuliomba na unajua ni hitaji la mtoto wako katika kusanyiko hili, ukamtendee kwa kadri ya mapenzi yako.
Ndio.
Tunaomba tukitumaini umetenda na utatenda, ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Hebu shika mkono mwenzako afu unyanyue juu. Shika, nyanyua juu mkono, sema amina. Sema haleluya. Sema Bwana asifiwe. Hebu sasa mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako afu mwambie unaenda. Mwambie wewe unaenda. Mwambie twende tunaenda. Bwana abariki sana.
Msirudi, msirudi watu wa Mungu, wachungaji pandeni hapa mbele.
Bwana abariki sana.
Naomba msirudi. Vumilieni kwa muda mchache sana. Ndani ya moyo wangu nawashukuru sana washiriki wa mtaa wa makanisa ya Kanyama. Mwaka huu mmefanya mambo makubwa sana, na huko ndiko kukua. Tulikuwa bado ni watu ambao ndio tunaanza kambi la kwanza, la pili, huu ndio kambi la tatu. Kwa hiyo tunaendelea kupata uzoefu wa kukambika. Yote yaliyotendeka mazuri, Bwana atukuzwe. Yale mabaya tuyasahau na kumwomba Mungu msamaha. Na kwa kuwa leo ndio hitimisho la kambi, Pastor Filipo yuko hapa? Wapi? Kwa kuwa leo ndio hitimisho la kambi na kesho ni Sabato kama kawaida, ninyi ndio wanakambi mlioko hapa. Naomba na mimi sasa niwaweke mikononi mwa Mungu hawa watumishi wa Mungu waliokuja, akiwemo na Pastor Mkali aliyejali kuja pamoja na nyinyi. Mungu atujalie kufika makambi yajayo. Omba lolote ambalo unaweza ukawaombea hawa ni pamoja na kumkumbuka Pastor Filipo ambaye amekwenda kubadilisha nguo baada ya kufanya huduma. Naomba wale wake za wachungaji, mchungaji Mkali, Ndiege na Mjema, mpite huko. Mke wangu, tutaomba, utaomba alafu mimi nitaomba.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu uishiye juu mbinguni, asante kwa wema wako, asante maana umekuwa mwaminifu kwetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo tumefika mwisho wa makambi haya, kesho ni Sabato kama kawaida. Utukuzwe sana, maana umekuwa mwaminifu kwetu. Hatujasikia lolote ambalo linawasha masikio. Jina lako litukuzwe sana, maana umetupigania. Tunaomba Mungu wetu wa mbinguni mibaraka kutoka kwako. Watumishi wako wamezungumza mengi kuhusu wewe Yesu. Tunaomba sasa yakae katika mioyo yetu na tuyafanyie kazi, na jina lako litatukuzwa sana. Mtaa huu wa Kanyama, Mungu wetu wa mbinguni, naliweka katika mikono yako, kwamba utusaidie kwa muda ambao tuko hapa. Yesu, nakusihi kwamba mpatie mchungaji kile ambacho anaweza akawaambia, ili jina lako litukuzwe sana. Hata na watumishi wako Mungu wetu wa mbinguni wabarikiwe, wabarikiwe sana tena sana, pamoja na familia zao. Hata mchungaji Mkali ambaye amekuja kututembelea leo, naye iweze kumbariki. Asante, maana utakuwa pamoja nasi. Pastor anapoendelea kuomba, yaunganishe maombi haya yapate kibali machoni pako. Kwa naomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amina.
Baada ya kuachana kwa kitambo na Pastor Mkali na Pastor Mjema miaka zaidi ya 20 iliyopita, tukiwa hatujui tutachunga wapi, tutaishi wapi, tukiwa hatujui tutakutana nani katika mapito ya kazi, leo umetukutanisha nao tena, lakini ukatujumuisha pamoja na Filipo pamoja na kijana Baraka Masigo. Baba, ndani ya moyo wangu nimefurahi sana kwa ajili ya mtaa wa Kanyama.
Wala sitamani mtaa mwingine, kwa sababu sisi huduma yetu ni watu, sio majengo wala si mazingira ya kijiografia. Hawa watu wape haja mioyo yao. Mafundisho haya yakae. Bariki makanisa yao, viongozi wao, kwaya zao na idara zote, bila kuacha wageni waliotufikia hata kama ni kwa siku moja, bila kusahau wale wanaohudumia watoto na watoto na hata mwinjilisti wa vitabu Eliza Manyama. Na kwa kuwa kesho ni ibada ya kawaida, wengi watakaokuja hawakuwepo katika wiki nzima. Pastor Mjema, Pastor Filipo, Pastor Masigo na Mzee Mkali, wape haja mioyo yao. Baba nakusihi, wape haja mioyo yao. Pastor Mjema aliyetoka mbali na ukamfikisha salama, arudi salama, asipate jambo lolote ambalo litadhuru afya yake na mke wake. Na ni kwa sababu mazingira haya ni mageni kwao, hali ya hewa, yumkini hata vyakula ambavyo hawajavizoea. Tenda hivyo hivyo kwa Pastor Masigo na Pastor Filipo. Hata yu mama Mjema kwa upendo mkubwa ambao ameonyesha kuambatana na mmewe na kutubariki katika vipindi vya wale waliofiwa na kuwatia moyo. Kumbuke na huyu mama katika ufalme wako. Mzee Mkali naye ataanza makambi yake kesho. Hayo makambi yafane hata kuliko yetu hapa. Wahudumu watakao kuja wapatie nguvu ya ujasiri wa kunena. Weka katika fahamu zao mahitaji ya washiriki katika kanisa la Buswelu. Tunaomba tena kwa shauku kukutana tena, na kwa sababu hakuna anayejua ratiba yake, hitimisho liwe katika ufalme wako. Tuwajua kwamba tustahili ni wadhambi, lakini kubali kutusamehe kama ambavyo umewasamehe waliokuwa wakionekana ni wadhambi kabisa, kwa mujibu wa mafundisho tuliyopata. Kwa kuwa sisi Kanyama leo ni hitimisho la mwaka wa makambi, mwaka wa kiroho, na kesho ni kutaniko la makini ambalo watu walijawa na furaha kubwa. Tunaomba tusamehewe ili tuingie katika mwaka wa kiroho tukiwa watu wenye heri na mioyo safi. Wema wako uwe na kila mmoja wetu. Asante, maana utabariki na viongozi ambao umenipa kushirikiana nao katika kambi hili, vijana waadilifu, vijana wasikivu, vijana ambao hawana ubishi, wajalie katika huduma. Asante, maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu mno. Katika jina la Yesu Kristo twaomba, amina. Fafanuzi pale tulipoomba tukainua mikono hivi, tunapofanya mbaraka ambao tungemshika kila mmoja, lakini sisi watendakazi tuko wachache, tukifanya hivyo tumefanya juu ya kila mmoja, wala si usanii. Hata wakati fulani tunapobariki watoto, mchungaji ni mmoja, lakini watoto ni wengi, anamshuka tu mkono mmoja, baadaye atahitimisha kwa kuweka mikono yake juu. Hivyo itakuwa ni huduma takatifu kwa kila mmoja wetu. Mkiyasikia na kuyajali na kuyaishi, Bwana awatendee yaliyo mema. Tuende tukakae, ili nani ni mzuri kwenye mnada? Kijana Miso yupo hapa? Miso upo? Hebu tukae tumalize hii huduma kwanza ya mnada wa vitu hivi.